Yes, hii ni Pea. Karibu sana kunako siku hii ya leo tunapoenda kuiangazia Pea ya mwamba wa Lusaka, mzee wa Locomotive Feints, master mwenye vision ya Hadubini, akili inayofanya kazi haraka mithili ya mwanga wa radi na utulivu ambao ungeweza kumlazimisha King Kiba kurudi studio na kuumba upya maneno ambayo yangetosha kuendana na uhalisia kama tu angetakiwa kuufanya wimbo wake wa utu umzungumzie kiumbe huyu. Ndiyo yeye huyo mwamba anayesifika sana kwa kufanya makubwa akiwa anakula ujana wake Msimbazi, Clatous Chota Chama. Lakini unamfahamu mrembo anayeunyanyasa moyo wake nje ya uwanja? Ni Mavis Mukwiza, raia wa Zambia ambaye anasifika sana kwa masuala ya ulimbwende, jambo ambalo limetoka kwenye familia. Yeye ni dada mdogo wa Mars Mukwiza ambaye ni mwakilishi wa Zambia katika mashindano ya urembo ya Supranational mwaka 2019. Na kwa upande wa Mavis, yeye ni mwandishi ambaye anajihusisha na masuala mbalimbali ya uandishi wa filamu na historia tofauti tofauti, lakini masuala mazima ya ushauri pamoja na masuala ya ujasiriamali. Huyu ndiye kiboko ya Clatous Chota Chama. The fun fact is, mwaka 2022 Novemba, kwenye mchezo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara baina ya Ruvu Shooting na Simba Sports Club, mwamba wa Lusaka Clatous Chama alivaa kiatu chenye jina la mwenzi wake Mavis, na katika mchezo huo akafanikiwa kupika mabao mawili kati ya manne yaliyofungwa na kuifanya Simba iibuke na ushindi wa mabao 4-0. Kama ulikuwa ufahamu, now you know. MUSA mkwaju ndiyo jina, wenzako wananitaga mjumbe. Tukutane tena kwenye pea inayofuata.
TV3. Game on.